Asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Amen. Amen.
Amen.
God is not a liar.
Mungu si muongo.
What he says
Tena ngojeni kidogo.
wait, wait a bit. Amen.
Amen.
I told you there was somebody coming.
Nilikwambia kuna mtu atakuja na amekuja sasa.
He has come. We are not trying to cheat you.
Hatujaribu tu kule kukudanganya.
This is not something organized.
Hii si kitu kilichopangwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And please, I will want to see his son or wife.
Na tafadhali ningependa kuona mtoto wake wa kiume au mkewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen. I've told you
Nimekuambia
at exactly 15 minutes past 2,
ilipofika kamili kabisa saa 8:15,
somebody woke me up.
mtu mmoja amekuja kuniamsha.
And I woke up.
Niliamka.
Surprisingly, when I woke up, I had no sleep.
Jambo la ajabu kwamba nilipoamka sikulala tena.
It was as though I had slept for quite a long time.
Ilikuwa kana kwamba nimelala kwa muda mrefu sana.
Amen.
Amen.
And this voice said, pray.
Na sauti ilisema omba, omba.
Pray. Hallelujah.
Haleluya.
And I knelt down.
Na nilipiga magoti, na nilipokuwa nikipiga magoti
And when I was kneeling down, I saw a vehicle coming in here with a sick person.
niliona gari ikiingia hapa na mtu mgonjwa.
With a person who has been treated for quite a long time.
Mtu mgonjwa ambaye amekuwa akitibiwa kwa muda mrefu sana.
Amen.
Amen.
And God told me, pray for him now.
Na Mungu akaniambia muombee huyu sasa.
And I prayed from 15 minutes past 2 to 4.
Na niliomba kutoka saa 8:15 mpaka saa 10.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. And when I woke up, I met one person at my house door.
Na nilipoinuka nilimkuta mtu mmoja hapo chumbani kwangu, hapo mlangoni kwangu.
At my door. Come here.
Njoo hapa.
What did I send you to do?
Je, nilikutuma utende nini?
Umeniambia kuna mtu ambaye ataletwa akiwa ni mgonjwa, kwa hivyo akija ujulishwe.
Amen. That was one person.
Huyo alikuwa ni mtu mmoja.
I was not satisfied. I called somebody else.
Sikutosheka, nikaita mtu mwingine.
What did I tell you to do?
Je, nilikwambia ufanye nini?
Uniambia mtu mgonjwa ataletwa hawezi kabisa na gari, na akija unijulishe mara moja.
Hallelujah. And he came before noon.
Na alikuja kabla saa 6 mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
Have a great hope, old man.
Uwe na tumaini kubwa mzee.
There's a healing for you.
Kuna uponyaji kwako.
How long has he been sick?
Amekuwa mgonjwa kwa muda gani?
Nimekuwa mgonjwa kwa zaidi ya miaka 20.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
20 years of nothing.
Miaka 20 si kitu.
I was instructed to pray. I don't know what will happen next. I don't know.
Niliambiwa niombe, litakalofanyika tena mimi sijui.
If he's getting healed today, tomorrow, it's not my problem.
Akiponywa leo kesho, hiyo sasa si shida.
That's not the problem.
Hiyo sasa si shida yangu.
I was told to pray.
Niliambiwa niombe na ninaomba hapa.
I pray here. And the choir is here.
Hiyo pale ikiwa hapa.
That's why I refused all of us to sing initially.
Hivyo maana nilikataa wote, sisi sote tuombe hapo mwanzo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The word of God is so powerful.
Neno la Mungu lina nguvu sana.
He was suffering from which disease?
Alikuwa akiteseka katika ugonjwa gani?
Na ugonjwa wa sukari.
Hallelujah.
Haleluya.
Is there nobody who was suffering from this disease?
Je, hakuna mtu aliyekuwa na ugonjwa huu hapa?
Who suffered from that disease?
Alikuwa akiteseka kwa ugonjwa huo hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Come here.
Njoo hapa.
Come here.
Njoo hapa.
Amen.
Amen.
This red-haired man
Huyu mzee mwenye mvi
is equally or almost the same age as this old man
yuko karibu rika moja na huyu mzee ambaye anateseka leo,
who is suffering today. And what he did to him
na vile alivyofanyia huyu atafanya hivyo hivyo.
can do the same here. Test.
Kwa sababu hatuko hapa kujaribu,
We are not testing God.
hatumjaribu Mungu.
I've told you that voice said pray for him.
Nimekwambia tumesema tumwombee,
Only that. And I prayed for 2 hours.
na niliomba kwa masaa 2, na sasa nitaomba tena.
And I'm going to pray again. What happens next is not my problem.
Litakalofanyika baadaye si shida yangu.
Hallelujah. Amen. One day when Jesus was walking in the streets of Jericho,
Siku moja Yesu alikuwa akitembea katika barabara za Yeriko, kulikuwa na kipofu mmoja
there was a blind man who was begging on the highway side,
ambaye alikuwa akiomba katika hiyo barabara, mgonjwa, anaomba,
sick, begging. But he was waiting for the voice of Jesus.
lakini alikuwa akingojea hiyo sauti ya Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Voice of Jesus.
Sauti ya Yesu.
If Jesus will be walking in the streets of Jericho, surely I will receive my healing.
Ikiwa Yesu anaweza kutembea kupitia katika hizi njia, mimi nitapata uponyaji wangu.
Amen.
Amen.
This blind man stayed in Jericho roads for 3.5 years,
Huyu mtu kipofu alikaa katika barabara za Yeriko kwa miaka 3.5
waiting to hear the voice of Jesus.
akingojea kusikia sauti ya Yesu.
One day he heard the voice of Jesus.
Siku moja alisikia sauti ya Yesu, watu wakipiga kelele, na yeye kama tunapiga kelele leo,
People shouting the way we shout today. Yes, yes.
aliuliza, ni nani huyo?
Who is that? He was told, Jesus of Nazareth.
Aliambiwa Yesu wa Nazareti.
And he said, this is my day.
Na yeye akasema, hii ndiyo siku yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is my day.
Hii ndiyo siku yangu,
I will receive my sight.
nitapata kuona.
This man has been hospitalized for so many years.
Huyu mtu alikuwa mgonjwa katika hospitali kwa miaka mingi,
He has just left nursing home today morning to be brought here.
ametoka hospitali leo asubuhi kuletwa hapa.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
A voice of Jesus calling.
Sauti ya Yesu inaita.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Voice of God.
Sauti ya Mungu.
When this blind Bartimaeus
Kama huyu Bartimayo
heard that voice, he shouted, Oh Jesus, Son of David,
aliposikia ile sauti alipiga kelele, Ewe Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
have mercy on me. Many people told him no, no.
Watu wengi wakamwambia hapana,
But he said, let me go.
lakini akasema niacheni niende, niacheni niende.
Let me go. He went.
Alienda.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the master said, bring him here.
Sababu huyo bwana alisema mleteni hapa,
Amen. Bring him here.
mleteni hapa.
And when he was told, the master is calling you, he went with joy.
Na alipoambiwa huyo bwana anakuita, alikwenda akiwa na furaha juu, alikwenda akiwa na furaha sana.
He went with happiness. His people have brought him here in the morning with that joy.
Watu wake wamemleta huyu mzee hapa asubuhi wakiwa na furaha kama hiyo.
Amen. And I believe God can do something.
Nami naamini Mungu anaweza kutenda kitu,
Because the power of God is here.
kwa sababu uwezo
The power of God is here. I told you yesterday, I have no more doubts.
nilikuambia jana, sina wasiwasi mimi, sina wasiwasi
I have no doubts. With the power of God, I have no doubts.
kuhusu nguvu za Mungu.
The same God who healed this old man,
Mungu yule yule aliyemponya huyo mzee atamponya hata huyu, atamponya hata huyu.
He'll heal him. He'll heal him. Hallelujah.
Haleluya. Ona kidole chako hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
While I pray.
Wakati nikiomba, amen.
Amen. While I pray.
Wakati nikiomba,
Baba uliye mbinguni, nakushukuru Mwenye uwezo, katika jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la Yesu. Bwana, ulikufa msalabani, ukateswa, ukamwaga damu kuosha dhambi, na Bwana ninaamini damu hiyo inaosha, ina nguvu hata sasa, kwa sababu ina uwezo mkuu. Bwana, nikija mbele zako katika jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, Bwana, nikiamuru unanisikia, na sasa uko tayari kutimiza kazi ambayo umeanza ndani ya mzee huyu katika jina la Yesu. Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye mamlaka, hakuna kitu kisichowezekana mbele zako, hakuna kilicho kigumu mbele zako, katika jina la Yesu. Nikija kinyume chako demon, demon wa mateso, demon wa sukari, mateso haya umemtesa mzee huyu kwa muda mrefu, na ninakuamuru katika jina la Yesu, toka na mateso yako, toka na mateso yako katika jina la Yesu. Toka na mateso yako, umemtesa muda mrefu, ninakuamuru tii jina la Yesu na utoke katika viungo vyake, utoke katika mwili wake, umuongo demon, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninakuamuru huna uwezo au mamlaka juu yake sasa, maana amekukataa. Umkuu wa Yesu, jina ninakuamuru toka, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Yesu Bwana wako alikushinda pale msalabani, alikushinda pale msalabani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka katika mikono yake, toka katika viungo vyake, toka katika mwili wake ambao umeukunja muda mrefu, ninakuamuru toka katika jina la Yesu. Yesu ni Bwana na mwenye uwezo. Asante Bwana kwa sababu unatimiza. Bwana unatimiza, Bwana unatimiza, Bwana unatimiza katika jina la Yesu. Asante, ninaamini Bwana umetenda, Bwana umetimiza, Bwana umemponya katika jina lako Bwana. Asante kutia nguvu viungo vyake, kutia nguvu viungo vyake. Asante kutimiza kwa jina lako Yesu Mwokozi wetu. Amen. Je, unaamini uwezo wa Bwana Yesu? Amen. Kitu gani alikuwa hawezi kufanya? Hallelujah. Amen. I want this to be practiced.
Nataka huu mguu uwe katika mazoezi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. It will be painful, but I want it done.
Nakuwa vinauma kweli, lakini nataka vifanyike.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then he'll go and practice it at home.
Alafu atakwenda kutia mazoezi.
Mama, have a hope.
Mambo ya tumaini, uponyaji umefanyika hapa.
There is a healing done here. Hallelujah.
Hallelujah.
There is nothing impossible in Jesus' name.
Hakuna kisichowezekana katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
I want that done at home.
Nataka vifanyike namna hii huko nyumbani.
Mama, practice his legs.
Mama, nenda ukazoeze miguu.
I want you here tomorrow is working.
Nataka kusikia kesho mama anatembea.
Let him come and bring a Hallelujah. If the devil is rough with the legs of that old man,
Ikiwa huyu shetani alikuwa mkali hata miguu ya huyu mzee,
I always also become rough.
mimi nami huwa mkali hivyo hivyo.
My 2 hours were not for nothing.
Saa zangu mbili zilikuwa si za bure.
Hallelujah. God yesterday did an operation here.
Hapa jana kulifanya operation.
God did an operation.
Mungu alifanya operation ya upasuaji hapa.
Amen.
Amen.
Evelyn Nekesa.
Evelyn Nekesa alikuwa na upasuaji
An operation which you will need to be done in a surgery.
ambayo unatakiwa uifanye huko katika hospitali.
God did it.
Mungu alifanya.
Evelyn Nekesa, come here.
Evelyn Nekesa,
Come here.
njoo hapa.
Evelyn Nekesa, wherever you are.
Evelyn Nekesa, popote ulipo.
Where is she?
Yuko wapi?
Amen.
Amen.
Raphael Mapenzi from Dabaso Malindi.
Rafael Mapenzi kutoka Dabaso Malindi.
Amen.
Amen.
Evelyn Nekesa.
Evelyn Nekesa.
Nekesa, if she's in the kitchen, let him come. Let her come here.
Nekesa, kama uko jikoni mwambieni aje hapa.
Nekesa, come here.
Nekesa, njoo hapa.
Nekesa.
Nekesa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
This lady was living in misery.
Huyu mama alikuwa katika mateso.
There is a disease I mentioned some days back.
Kuna ugonjwa aliotaja siku zilizopita, fibroid, tango.
Fibroid. Amen.
Amen.
And once this fibroid reaches at an advanced stage,
Na tango hili linapokomaa,
you can have a growth coming out of your private parts.
unaweza kuwa na kitu kikamea kikapita katika sehemu zako za siri, na hilo lilofanyika kwa huyu.
And that is what happened to her. Amen.
Amen.
She tells me she could not make love with the husband.
Anasema hakuweza kufanya mapenzi na mumewe.
Amen.
Amen.
Because of that piece of meat.
Kwa sababu ya kile kipande cha nyama.
Amen.
Amen.
But when I was praying yesterday,
Lakini kwa kuwa nikiomba jana,
she went back and she's sleeping, and that meat, that piece of meat cracked.
alirudi hakuwa na kile kipande cha nyama kikakatika.
Bado, bado, bado.
Bado.
You know what happened?
You know what kilichofanyika?
Blood started oozing.
Damu ilianza kutoka.
I think in an operation there is blood.
Nafikiri katika upasuaji pia kuna damu.
That piece was still hanging.
Kile kinyama kilikuwa bado kinalewalewa, lakini asubuhi
But in the morning, that piece got cut completely.
kile kinyama kilikatika kabisa.
Amen. Fibroid problems can be healed in Jesus' name.
Hata hilo tango huponywa kwa jina la Yesu.
I want the husband to come and testify to me.
Nataka huyo mume aje anipe ushuhuda hapa.
Not today.
Si leo.
If things are going on well,
Hivi vitu vinaendelea vizuri.
Rachel Mapenzi I want here.
Rachel Mapenzi nataka hapa.
And Kiprotich Sawe.
Na Kiprotich Sawe.
Arap Sawe. Junika Kakai.
Johnny Kakai.
Where are these people?
Wako wapi watu hawa?
You know, God is doing a lot of miracles and many people are hiding them.
Unajua Mungu anafanya miujiza mingi na watu wengi wanaificha.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kiprotich Arap Sawe, where is he?
Kiprotich Arap Sawe yuko wapi?
Amen.
Amen.
Rachel Mapenzi.
Rachel Mapenzi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. For the last 15 years,
Kwa muda wa miaka 15 iliyopita, karibu kabisa na umri wake.
almost her age. Amen.
Amen.
She has never, never tasted meat.
Hajaonja kabisa nyama.
Can you believe it?
Unaweza kuamini hilo?
The devil can do it.
Shetani anaweza kufanya hivyo.
But yesterday, he asked the fatty part of the meat.
Lakini jana alitaka ile nyama ya mafuta kabisa.
Yes.
Hallelujah. God said you should eat sweet things.
Mungu alisema tule vitu vitamu.
Amen. God has done it here.
Mungu ametenda hapa.
I'm sure there's some who don't even eat fat.
Nina hakika kuna wengine ambao hatuli yale mafuta, maziwa, vile vitu vitamu vitamu vile.
Milk. The good sweet things. Hey, hey. Hallelujah. Blue Band.
Blue Band,
The sweet things.
vile vitu vitamu vile, vile vitu vya kuchagua mwilini vile.
The nutritious things. Amen. Where is Sawe?
Yuko wapi Sawe?
Jump, jump, jump.
Hebu ruka ruka.
Jump, ruka. I want you to jump. Jump again.
Tena.
Hallelujah.
Haleluya.
This person could not walk.
Huyu mtu hakuweza kutembea.
This one.
Huyu
He suffered from typhoid. He could not walk properly
hakuweza kutembea kabisa vizuri.
with very weak legs.
Alikuwa na miguu ambayo haina nguvu.
I think he has walked to this pulpit.
Naona ametembea kufika mahali hapa.
Amen. Let's close our eyes.
Hebu tufunge macho yetu.
Open our eyes our meeting.
Shukrani Baba wa mbinguni, asante Mungu uliye ndani ya mjumbe wako Bwana, mkono wako wenye nguvu tunaushukuru Bwana. Tangu mkutano uanze, tunaona nguvu zako zilizo hai zikifanya kazi ndani ya roho na mili. Asante maana uko tayari kunena ndani ya kinywa cha mjumbe wako na kutimiza mapenzi yako kwa kila atakayeamini mchana wa leo. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Let's sit down.
Hebu na tukae.
Hallelujah.
Haleluya.
I wish to give you a lot of testimonies, but time is not enough.
Ningependa kukupa ushuhuda mwingi sana, lakini muda hautoshi.
I have a message today and a good message for you.
Nina ujumbe leo, tena ujumbe mzuri kwako.
Many, many people today are living a worried life.
Watu wengi sana leo wanaishi katika maisha ya hofu, maisha ya hofu.
Worried life. Amen.
Amen.
There are people, you will think they're very happy
Kuna watu ambao wanafikiri kwamba pengine wana furaha kwa sababu wana kazi nzuri, lakini hawana furaha kama unavyofikiria.
because they have good jobs, but they're not happy as you think. You will think because they have money, they are very happy.
Unafikiri kwa sababu wana pesa basi wana furaha sana, lakini sivyo vilivyo.
But it is not the case. Amen.
Amen.
If you don't have a job, you are very worried man.
Ikiwa huna kazi basi mtu na hofu tu.
You don't have a job, you are a worried woman.
Huna kazi, mwanamke mwenye hofu tu.
How I make my life?
Je, nitaishi namna gani?
But even if you get the job, you still get worried the more.
Lakini baada ya kupata kazi bado unakuwa na wasiwasi zaidi.
How will I maintain my job?
Je, nitaishi vipi katika hii kazi yangu?
You are in a managerial post.
Uko hapo katika kazi ya manager, pengine wewe unapeleka gari, lakini una hofu tu,
Possibly you are driving, but you are always worried. I might even crash and die.
naweza pengine nikagongwa nikafa.
So worried a person.
Una wasiwasi tu wewe, lakini watu hao
And such people are the same people.
tena watu hao
You will see them going to insurances.
unawaona wakienda katika bima.
Amen.
Amen.
Worried people.
Watu walio na hofu wanaenda kwa bima, wanataka bima ya maisha, bima ya moto, haleluya,
They go to insurance. They want life insurance, fire insurance. Hallelujah. Trouble free insurance,
kitu cha bima,
hospital insurance.
bima ya hospitali.
And if you go to London today, or those who have been into London, or those who have been in Nairobi, look around the tall building, their insurance so and so
Na ukienda huko London hivi leo, au wale ambao wamefika Ulaya, ambao wanafika Nairobi, hebu angalia zile nyumba ndefu ndefu zote zina bima ya huyu na huyu, cooperative.
cooperative. Your money, a lot of money of worried people
Pesa zako, pesa nyingi sana za watu wenye hofu
invested in building skyscrapers in London,
zimetiwa katika majumba marefu marefu huko Ulaya, hapa Nairobi, hapa Eldoret, enda mahali popote.
Nairobi, in Eldoret, go anywhere. The tallest building are insurance buildings.
Nyumba ndefu ndefu zaidi ni nyumba za bima.
Money from worried people who are afraid to die,
Pesa kutoka kwa watu wenye hofu ambao wana wasiwasi hawataki kufa,
who are afraid tomorrow they'll be sick.
wana wasiwasi kwamba kesho watakuwa wagonjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you had no pregnancy,
Wakati unapokuwa na mimba, wakati ulipokuwa huna mimba, ulikuwa na hofu.
when you had no pregnancy, you are worried. How will I get pregnant?
Je, nitashika mimba namna gani?
When you are pregnant, you are worried how you will deliver.
Unapopata mimba una wasiwasi tena, nitazaa vipi?
Worried people.
Wasiwasi, watu wenye wasiwasi tu.
Amen.
Amen.
But in short, I have an insurance which I want to read from this Bible
Lakini kwa ufupi, nina bima nitakayo kuisoma kutoka katika Biblia hii sasa hivi,
right now. An insurance with a guarantee.
bima iliyo na uhakikisho,
An insurance which doesn't go bankrupt.
bima ambayo haifilisiki.
Amen.
Amen.
An insurance which once you send your claim
Bima ambayo inaweza kupeleka maombi yako
and you are not be told come tomorrow.
tena, hutaambiwa njoo kesho.
These bankrupt cases are not heard of in this insurance I'm going to talk about.
Hizi hali za kufilisika hazijasikiwa katika bima hii nitakayokuambia leo.
If you ask for a million
Ukiuliza upate milioni 1
from this insurance I'm going to talk about,
kutoka katika bima hii nitakayokuambia leo,
there are no legalities.
hakuna haja ya mashauri mengi, hakuna haja ya kwenda kwa wakili, unakipata saa hiyo hiyo.
You don't have to go to a lawyer. You get it straight. Hallelujah.
Haleluya,
It has a guarantee.
ina hakikisho.
Amen.
Amen.
And the next chapter
Na mlango wa pili nitakaosoma
where I read, it gives you a
unakupa ule ile haki,
contractual emergency insurance.
ile bima ya ahadi hata ya kitu cha dharura.
Get it?
Unaipata hiyo?
Amen.
Amen.
When I buy these machines, I sign a contract of service.
Na niliponunua hizi mashine nilipitia sahihi katika contract ile ya mambo yake yani,
If this machine develop problems,
ili hizi mashine zinapoharibika, hebu tupigie simu, tutakuja tuzitengeneze.
ring us. We shall come and repair them. Amen.
Amen.
And I do it.
Na mimi nafanya hivyo,
But sometimes I'm told, wait till tomorrow
lakini mara nyingine naambiwa ngoja mpaka kesho au mpaka wiki ijayo.
or till next week. These speakers have had problems now.
Maspika haya alikuwa na shida hivi sasa, Zina shida.
There are problems. But I've been here for the last 3 days.
Na nimekuwa hapa kwa muda wa miezi mitatu, hawa watu hawa hawajaja.
These mechanics have not come. But I want to tell you, God's insurance, which has a guarantee.
Lakini nataka kuambia bima ya Mungu ambayo ina hakikisho.
Amen.
Amen.
When you call, you get an answer.
Unapoita unapata jawabu.
You don't have to wait for a week or so.
Huna haja kungoja wiki nzima au zaidi.
Amen.
Amen.
Let's read Psalms chapter 41,
Hebu tusome Zaburi mlango wa 41
verse 1.
kifungu cha kwanza.
Psalms 41 chapter.
Zaburi 41 mlango wa 41.
And I read from verse 1.
Na mimi nitasoma kwa kifungu cha kwanza.
If you have got, I'll read.
Kama umepata mimi nasoma.
It is a very interesting verse I like.
Ni kifungu kinachofurahisha sana na
I want to introduce you to this insurance company.
nataka kuambia hii hali ya hii bima, hii kampuni ya bima hii
Very good insurance.
ni bima nzuri sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 1 says,
Mlango wa kwanza kifungu cha kwanza kinasema,
blessed is he that considereth the poor. The Lord will deliver him in the time of trouble. Let me stop there first.
ngoja nisome hapo kwanza.
In the first verse,
Katika kifungu cha kwanza
you are assured of a trouble-free insurance.
unahakikishwa kwamba hii bima haina shida kwako kabisa.
Let me take it for you. Verse 1.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
You hear?
Yasikia?
That is a trouble-free insurance.
Hiyo ni bima ambayo haina shida kabisa.
Verse 2.
Kifungu cha pili,
The Lord will preserve him and keep him alive.
Bwana atamlinda na kumhifadhi hai.
Life insurance.
Bima ya maisha.
Amen.
Amen.
And it goes on to say, and he shall be blessed upon the earth, and thou wilt not deliver him unto the will of his enemies.
Tena naendelea kusema, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
Amen.
Amen.
That is verse 2.
Hicho ni kifungu cha pili.
It gives you, hallelujah, test, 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 robbery, robbery insurance.
Inakupa wewe, haleluya, jaribu unyang'anyi, unyang'anyi, ile bima la unyang'anyi.
Amen.
Amen.
It says, thou wilt not leave him unto the will of his enemies.
Inasema wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake.
Amen.
Amen.
The fire insurance,
Bima ya moto,
the robbery insurance.
bima ya unyang'anyi.
Amen.
Amen.
Verse 3.
Kifungu cha tatu,
The Lord will strengthen him upon the bed of languishing, that will make all his bed in his sickness.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake amemtandikia.
Hospital insurance.
Bima ya hospitali.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hospital insurance.
Bima ya hospitali.
Read chapter 50.
Soma mlango wa 50.
The same book,
Kitabu hicho hicho
verse 14.
kifungu cha 14.
This is what I was telling you.
Hilo pale kwambia
It is the contractual emergency insurance.
ni bima ya ahadi ya hata wakati wa dharura.
Offer unto God thanksgiving and pay thy voice unto the Most High, and call upon me in the day of trouble. I will deliver thee, and thou shalt glorify me.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtumizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What a good insurance company.
Je, ni bima nzuri namna gani hii?
When you read that hospital insurance there,
Unaposoma ile bima hospitali hapo inasema
it says, this director
huyu kiongozi wa kampuni hii unapokuwa mgonjwa,
of this company, when you are sick, he himself comes to your bed to nurse you.
yeye mwenyewe anakuja hapo kitandani kukuhudumia.
He doesn't employ a nurse.
Hataki kuandika mhudumu wa kuhudumia.
He says, I'll come to nurse you myself.
Anasema nitakuja kuhudumia mimi mwenyewe.
You just call me when you have a trouble.
Wewe niite tu kama una shida.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I have one insurance.
Nina bima moja.
Of all the church vehicles, because it is a state law.
kwa magari yote ya kanisa, kwa sababu ni sheria katika nchi.
Amen.
Amen.
I cannot drive without that insurance.
Siwezi kuendesha gari bila bima hiyo, nitashtakiwa.
I'll be prosecuted. Amen.
Amen.
But Joseph Katana's life is not insured
Lakini maisha yake Joseph hayana bima
in this earth
katika nchi hii, katika dunia hii,
by a specific company.
katika kampuni yoyote.
But I have one very specific,
Lakini nina moja muhimu kabisa, amen,
amen, whose director is God.
ambaye mkurugenzi wake ni Mungu.
If you are poor, there is a poverty insurance.
Kama uko umaskini, kuna bima ya umasikini.
Amen.
Amen.
And I want to read you the ordinances of this insurance.
Na mimi nataka kusomea hizo sheria za bima hii.
Amen.
Amen.
You don't have to have a lawyer here.
Kuna haja kuwa na wakili hapa?
In 1 minute, I can read them to you.
Katika dakika moja unaweza kusomea wewe.
Amen.
Amen.
The first verse of Psalms
Kile kifungu cha kwanza cha Zaburi inasema,
says, if you consider the poor,
ikiwa unafikiria wale maskini, amen, ukiwa unaweza kuketi
amen, if you can sit down and consider the conditions of the poor people,
halafu kufikiria hali za watu maskini.
I'm not talking about beggars in Kitale, Mombasa, Nairobi.
Sizungumzi kuhusu wale waombaji wa Kitale, Mombasa au Nairobi.
I have some beggars who are very rich.
Nina waombaji wengine ambao ni matajiri sana.
I'll give you an example.
Nitakupa mfano.
The other day I was walking in Mombasa.
Siku moja nilikuwa nikitembea Mombasa, halafu nikaona mtu ameketi,
Then I saw a man seated. But I realized he has over 150 goats in Mariakani.
ana zaidi ya mbuzi 150 Mariakani.
So I'm not talking about beggars. Some are very rich.
Sizungumzi kuhusu waombaji, wengine ni matajiri sana.
Amen.
Amen.
I'm talking of a person.
Ninazungumza kuhusu mtu.
Amen.
Amen.
I'm talking about a person who considers the poor.
Nazungumza kuhusu mtu ambaye anajiona kwamba ni maskini.
Amen.
Amen.
The poor people here discussing the Bible
Watu maskini wanaozungumzwa katika Biblia
are those people in this world who have not heard this message.
ni wale watu ambao katika dunia hii hawajasikia ujumbe huu.
Those are the poor because they lack the bread of life.
Wale ndio maskini kwa sababu hawana ule mkate wa uzima.
And if you can consider those people and put your hand in the pocket,
Na kama unaweza kufikiria watu hao, halafu utie mkono wako mfukoni, utupe shilingi 10,000
throw 10,000 shillings so that I can go ahead preaching.
ili niweze kuendelea kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya!
You buy that policy immediately.
Unanunua ile bima mara moja.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You buy it immediately.
Unainunua mara moja tu.
And if you go to Psalm 50,
Na ukienda katika Zaburi 50 inasema lipa nadhiri zako,
it says, pay your vows and give thanksgiving to God.
halafu mpe kwa Mungu shukurani,
Then call him during the day of troubles.
halafu mwite wakati wa shida.
He's there.
Iko hapo,
He will nurse you himself.
atakuhudumia yeye mwenyewe.
Personally.
Yeye mwenyewe anasema nitatengeneza kitanda chako, nitakutandikia, nitakutandikia, nitakutandikia.
He says, I'll make your bed. I'll make it. I'll make it. I'll make it. I'm sure if you have that nurse, that type of nurse,
Na hakika kama una mtu wa kuuguza kama huyo,
if he pushes you like this, sleep like this, sleep like this, and you say, hey,
akusukuma namna hii, ulala namna hii, halafu anasema
he'll ask you,
atakuuliza,
where are the pains?
je, unauma wapi?
Oh, they're here.
Oh, ni hapa.
Get healed.
Hebu ponywa.
Amen.
Amen.
I think a nurse gives injections
Na hakika muuguzi hukupa sindano kunapokuwa na shida.
when there are problems. This nurse does that job.
Huyu muuguzi anafanya kazi hiyo hiyo.
Have an insurance in this world.
Uwe na bima katika dunia hii.
Amen.
Amen.
I'm sorry I'll do something unusual today.
Nasikitika nafanya kitu ambacho si cha kawaida leo.
Where's Mama Gideon?
Yu hapa Mama Gideon.
Amen.
Amen.
Please.
Tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to tell you of a very big insurance
Nataka kuambia kuhusu bima kubwa kabisa
whose director takes care of you.
ambaye huyo mkurugenzi mwenyewe anakuhudumia.
Hallelujah.
Haleluya.
You don't have to be worried I'll die.
Huna haja kuwa na hofu ati nitakufa.
I don't know when I'm driving a A range of 80,
Sijui kama nikipeleka gari kufika spidi 80 halafu inaweza ikagonga.
I might crash. These are worries.
Hii ni hofu.
These are worries.
Hii ni hofu.
Amen.
Amen.
If I know I have the life insurance, I drive comfortable.
Ikiwa ninajua nina bima ya maisha, ninapeleka kwa furaha tu.
Amen.
Amen.
I'm sure this is my wife.
Na poleni, lakini huyu ndiye mke wangu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
She's over 30, 35 years.
Amepita miaka 30, 35 hivi.
She has 5 children.
Ana watoto watano.
And I want to tell you one thing.
Na mimi nataka kuambia kitu kimoja.
She has from birth,
Tangu azaliwe
she has never tasted a tablet.
hajaonja hata kibonge cha dawa.
Am I right?
Ni sawa?
Yes. Hallelujah. Hallelujah. I don't get worried when she's pregnant
Sina hofu anapokuwa na mimba,
because I have the hospital insurance in Psalms.
kwa sababu nina ile bima ya hospitali
And I have that one of emergency also.
tena
I have that one of emergency also.
na ile nyingine pia nayo.
If giving birth becomes a problem, I tell God,
Kule kuzaa kama kunaleta shida, namwambia Mungu, tafadhali Mungu njoo hapa, na anakuja.
please God, come here. And he comes. He comes. Anakuja. He comes. Anakuja. Hallelujah.
Haleluya.
A trouble-free insurance.
Bima isiyo na hofu wala shida kabisa.
Amen. Why should you live a worried life?
Kwa nini uwe na maisha ya hofu?
I know some people are even unhappy.
Najua watu wengine hata hawana furaha.
Amen. That's why I told you, if you build a good house, you are always worried.
Ndio maana nimekuambia ujengapo nyumba nzuri tena una wasiwasi tu, pengine wale wanyang'anyi wanaweza wakaja, wanyang'anyi watakuja.
Possibly robbers might come in. Robbers will come in. You better get a robbery insurance.
Ni heri tupate bima ya wanyang'anyi, unyang'anyi.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some people nowadays running up and down, burning houses.
Kuna watu siku hizi wanaotembea huku na huku kuchoma nyumba,
They are in Malindi and Likoni now.
wako Malindi tena Likoni sasa, pengine wako Kitale siku nyingine.
They might be in Kitale the next day. So let me buy the fire insurance.
Sasa ili upate kununua ile bima ya moto.
There is an emergency insurance in God.
Kuna bima ile hakikisho kabisa katika Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. A beautiful insurance.
Bima nzuri kabisa.
There is one woman in this Bible
Kuna mwanamke mmoja katika Biblia hii
from the Shunammite land.
kutoka katika nchi ya Waishmaeli, Shunemu.
Shunem. Amen.
Amen.
In Israel.
Katika Israeli, mwanamke huyu alikuwa tasa kwa miaka mingi.
This woman was barren for many years. In fact, the husband was aged.
Hata ule mume alikuwa mzee.
Amen.
Amen.
The qualities of giving birth had gone.
Ile hali ya kuzaa ilikuwa imepita.
Amen.
Amen.
But every morning he sits at his door, at her door.
Lakini kila asubuhi anaketi mlangoni kwake,
He sees an old man walking.
anamuona mtu mzee akipita hapo.
And in the afternoon comes back.
Tena jioni anarudi, asubuhi anaenda tena.
In the morning he goes. And he asked, who is this person who passes by my house every day?
Alafu akauliza, huyo mtu ni nani apitie hapo nyumbani kwangu kila siku?
Hallelujah.
Haleluya.
She was told that is Elisha, a preacher man.
Aliambiwa yule ni Elisha mhubiri.
And then he asked herself, but he's making a lot of kilometers every day.
Alafu akajiuliza yeye mwenyewe, lakini anapita mwendo mrefu kila siku, na hakika
I'm sure he's not comfortable eating because of the worries of men.
hana furaha mahali katika hapo, kwa sababu ya hofu ya wanaume.
He wants to get them saved.
Anataka apate waokoke.
Amen.
Amen.
This woman had that urge in her.
Huyu mwanamke alikuwa na ile nguvu ndani mwake.
This man must be comforted.
Huyu mtu huyu lazima awe atapewa furaha.
If he comes here, he must eat.
Atakapokuja hapa lazima ale.
I'm not eating alone.
Sana si kula tu,
I want him to have a small place where he can rest.
nataka pia awe na mahali padogo anapoweza kupumzika.
Then she went to her husband.
Alafu akaenda kwa mumewe.
There is a holy man here who passes by every morning.
Kuna mtu mtakatifu hapa apitaye hapa kila siku,
I'm sure he's a man of God.
nina hakika huyo ni mtu wa Mungu.
Why don't we build a small room next to our house?
Kwa nini tumjengee karumu kadogo, kajumba kadogo karibu na nyumba yetu, ili anapopita
So that if he passes by, I will force him to eat.
nitamlazimisha kula, na si kula kumlazimisha tu, baada yeye amekula,
And not only forcing him, after he has eaten, I want him to rest.
nataka yeye apumzike.
Amen.
Amen.
So this woman Supervised building this room.
Sasa huyu mwanamke akasimamia ujenzi wa kile chumba.
Hallelujah.
Haleluya.
Started building.
Akaanza kujenga.
Then one day, he told Elisha, please come for a meal.
Halafu siku moja akamwambia Elisha, tafadhali njoo, njoo kwa chakula.
The preacher said, no, I'm very busy.
Yule mhubiri akasema hapana, mimi nina kazi nyingi sana, naenda kuhubiri kwanza.
I'm going to preach first. Amen.
Amen.
The next day, she told him, come to eat.
Siku ya pili akamwambia tena, njoo ule.
She said, no, I'm very busy.
Akasema hapana, nina kazi nyingi sana.
She gave him a condition.
Akampa konde hali moja, leo mpaka ule, ni lazima.
Today you must eat. You must. Hallelujah.
Haleluya, ni lazima.
You must. So the preacher gave in.
Sasa yule mhubiri akakubali, akaingia ndani akala, alafu akaambiwa
And he went in and ate. And then he was told, if you come back, sleep here.
ukirudi tena ulale hapa.
And that was a routine.
Na hiyo ilikuwa ndio kawaida.
If he goes to preach, he doesn't have to preach in an empty stomach.
Akienda kuhubiri hana haja kuhubiri na tumbo lililo halina kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Neither does he need to regret, I'm tired,
Wala hana haja ya kuwa na kusikitika, mimi nimechoka.
to give up because he cannot go to Nyeri, Mombasa to preach.
Hata avunjike moyo, maana hawezi kwenda Meru Mombasa kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
He was given the strength.
Alipewa nafasi.
One day when he was wanted to leave,
Siku moja alipotaka kuondoka,
this preacher called this woman, asked her, what can I give you for this good service?
huyu mhubiri akamwita huyu mama, akamuuliza, naweza kukupatia nini kwa hii kazi nzuri?
I'm now traveling to Kisumu to preach.
Sasa mimi naenda Kisumu nikahubiri, nikupe nini?
What can I give you? Amen.
Amen.
The lady said nothing.
Yule mama akasema lakini Gehazi
But Gehazi, who was a helper to Elisha, said she's barren.
ambaye alikuwa msaidizi wa Elisha akasema huyu ni tasa.
Elisha immediately said, you will conceive and bear a son.
Elisha mara tu akasema utapata mimba na kuzaa mtoto wa kiume.
And Elisha went.
Na Elisha akaenda.
But after 1 year, she got a baby.
Lakini baada ya mwaka mmoja alipata mtoto.
Then after some years, possibly at the age of 10 or 15,
Alafu baada ya miaka fulani, pengine katika umri wa miaka 10 au 15,
the mother was working in the shamba.
yule mama alikuwa akifanya kazi shambani.
This boy was struck by headache
Huyu mtoto akashikwa, kichwa kilikuwa kinamuuma sana, akafa.
and died. Do you know what this woman did?
Unajua mama alifanya nini?
She knew she had a life insurance.
Alijua yeye ana bima ya maisha,
She was not worried.
hakuwa na hofu.
She took the dead kid
Alimchukua yule mtoto aliyekufa
to Elisha's bed
kwa kitanda cha Elisha, alafu akamweka pale,
and placed him there, and then sent a messenger to Elisha.
alafu akapeleka ujumbe kwa Elisha.
Hallelujah, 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 hallelujah. Bring Elisha here.
Mleteni Elisha hapa, kuna shida, huyu mtoto amekufa.
There is a trouble. The son is dead. And when Elisha came in, he lifted this boy up, gave it to his mother.
Na Elisha alipokuja alimwinua huyu mtoto akampa mama yake.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Huwezi kujisaidia.